Wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia wa timu ya taifa walinyakua nishani kwenye michezo ya wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia jijini Caxias Do Sul, Brazil. Walituzwa leo na Wizara ya Michezo. Washindi wa medali ya dhahabu walipata shilingi milioni 1 kila mmoja, huku washindi wa nishani za fedha na shaba wakipokea shilingi 750,000 na 500,000 mtawalia.
Lucas Wandia Wanjiru na Simon Cherono walikuwa miongoni mwa washindi waliotuzwa leo baada ya kushinda medali za dhahabu katika michezo ya Olimpiki ya wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia nchini Brazil. Wanjiru alishinda nishani ya dhahabu katika mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji, huku Kibai akiambulia medali ya dhahabu katika mbio za mita 10,000 na mita 5,000.
I'm truly proud. I think there was the time that Egypt was number one most of the time in Africa, and we came in. We are now the number ones in Africa, so we are proud to represent Africa and also influence other countries to follow our lead.
Wanariadha wengine walioshinda medali za dhahabu ni pamoja na Ian Wambui Kahinga na Elikana Kiprop Rono. Wanariadha hao wote walipokea milioni 1 kila mmoja kutoka kwa Wizara ya Michezo. Wachezaji saba walitunukiwa shilingi 750,000 baada ya kushinda medali za fedha, ilhali wanariadha 12 walioshinda medali za shaba wakipokea shilingi 500,000 kila mmoja. Hafla ya tuzo hizo iliyoandaliwa hapa Nairobi iliongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Joe Okudo. Okudo alikariri kujitolea kwa wizara kusaidia timu za Olimpiki za walemavu.
It was a fantastic performance, and personally, when I joined the ministry, I was told the Deaflympics, they are the ones, so long as you give them support, resources, they know how to organize themselves, and they've got this habit of coming with very, very many gold medals, which we saw. And this beats all the other sporting events that the country has.
Timu ya Kenya ilinyakua jumla ya medali 24, dhahabu 5, fedha 7 na shaba 12. Kenya iliwakilishwa katika fani tano zikiwemo riadha, mpira wa kikapu, kandanda, gofu na mpira wa mikono. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.